Uhali gani mtazamaji wa Dina Marios TV popote pale ulipo, mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu katika kipindi adhimu cha Uhondo, kipindi cha Kiswahili, kipindi ambacho kimekuja kuleta mageuzi na tunayaona mageuzi pia. Kipindi hiki kimebeba mambo mengi. Kina uhondo wa mapishi, kina katikati ya koko, kina fagio, tunawafagia wale watu ambao hawajielewi elewi.
Kabisa.
Langu jina naitwa Mama JJ, sahani ya dongo mwenyewe nachakana kuzeeka na maua yangu, na hizo sahani ya mchakura chini. Hii ni sahani ya thamani kabisa ya Dina Marios TV. Likipita juu twalidaka, likidondoka chini
Twaliokota.
Twaliokota.
Siko peke yangu, nina jopo hapa.
Kisia Shabani, jitu mtumba, jitu la kale.
Naam.
Timu Uhondo.
MC Mama Tariki, yani mimi ni mpole katika hii group jamani. Mic moja, swaga tofauti.
Swaga tofauti.
Naam. Jamani, tuna mdhamini wetu kama kawaida, huwa hatumwachi huyu. Lazima tunatamba naye, tunatembea naye. Miss Fia Organic Oil.
Kabisa.
Jamani, mafuta haya yanaleta mageuzi katika miili yetu. Sisi wenyewe tunajihisi, tunajiona. Ukiangalia ngozi yako mwenyewe unafurahi kabisa. Hata ukiwa mbele za watu unajiachia achia. Zamani tulikuwa tunajifunika funika, tunajikumba kumba, lakini sasa hivi tunajiachia, yani tuko huru kufanya chochote mbele za watu.
Kabisa, kabisa.
Zamani tulikuwa tunaogopa ogopa. Mimi yangu anapaka mwanamke, mwanaume, mtoto mkubwa. Inaleta matukio bora kabisa. Sijui ya Kisia Shabani.
Mimi hapa na almond.
Almond oil.
Oil.
Asante.
Na almond oil. Yaani hii hapa hii. Jamani mimi ndo inanibeba. Mjini mimi inanibeba, nashukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Natizamika.
Unaonekana.
Mzigo ndo huu hapa, almond oil. Ni mafuta ambayo, haya mafuta sio ya kupikia. Haya mafuta ya kupaka. Unaweza ukapaka mwili mzima, hata usoni we paka tu. Kwenye pachupachu zako zote zile nyeusi nyeusi we paka, mzigo unatoa takataka zote.
Be. Be.
Huu mzigo kwanza uchagui. Mpake mtoo yote. Baba karudi kachoka, we msigine nayo tu hii pambe tu.
Mambo ya kusigana.
Anakuwa naye line kusigana. Uhondo.
Basi ukitaka mambo ya kusigana, mimi nakuonyesha umakini wa chupa. Unajua bwana, bidhaa nyingi zipo lakini chupa zake hazina mvuto.
Kweli.
Itazame chupa ya Misifia. Unatamani kuona kilichopo ndani. Kilichopo ndani ni mafuta mazuri. Umeungua uso wako. Una weusi weusi ambazo sehemu ambazo zingine hazionekani, hatuoni watu wote.
Nazisemeki.
Zima taa kwanza.
Hakuna zimataa hapa.
Hii Misifia bwana, ila zima taa. Hii mambo hadharani. Wewe tafuta afu yatumie, utakuja kusema MC Mama Tariki uliongea.
Alisema.
Kisia, unajua ni mjumbe wa nyumba 50. Huishiwi na mambo Kisia.
Najua mamangu. Mambo siishiwi nayo mamangu.
Una habari gani?
Habari nilokuwa nayo leo, jamani, matajiri.
Mabosi.
Matajiri, mabosi mnaonunua nyumba uswahilini.
Be.
Kumekucha.
Hapana, kwa kweli mnatuuzi, wanatuboa.
Be. Sio ushasema matajiri jamani.
Matajiri wanaonunua nyumba uswahilini hatujakataa, kwa sababu tunauza nyumba, unakuta nyumba ya familia ina mzozo na nini, mpaka tunafika stage ya kuuza, tunakuuzia wewe kwa bei rahisi, labda nyumba ile ilikuwa ina madeni, hatujakataa.
Mabosi hao.
Karibuni sana uswahilini, kwa sababu nyewe hawa wenyewe pia wanapapenda kule uswahilini, wanapapenda.
Uswahilini.
Lakini sasa usije na masharti.
Mashariti hayo.
Uhondo, nimeongea Kizalamu, usije na
Hebu rudia tena hapo. Hebu rudia, rudia.
Masharaiti.
masharti. Kwa nini unaenda kununua nyumba unakuja na masharti?
Mashariti.
Kwamba wewe ulikuta pembeni yako kuna kigrosari labda miaka 50 peusi hiyo, yani wenyewe wamezaliwa wamekuwa, yani hivyo cha wazawa wenyewe, ujue wazawa wenyewe jioni tu tuna sehemu zetu za kwenda
Cha miaka mingi. Cha wazawa kile.
Sawa sawa.
Kumwagilia roho.
kumwagilia roho. Alafu unakuta sehemu ulouziwa wewe kulikuwa na uchochoro pia, tunarudia tena wa 50 peusi. Umekuta sisi shughuli zetu hatupeleki ukumbini. Sisi shughuli zetu tunaweka huku na huku, tunaning'iniza ning'iniza mashuka yetu si manini ya mpambaji, maisha yanaendelea. Wewe ukipigiwa mziki unasema unasikia kelele. Wewe unasikiaje kelele? Kama kelele ulikuwa usitaki, kwa nini usiende uko Mbezi?
Be.
Si ndo kwa matajiri wezio? Hakuna kelele. Kwanza uswahilini kwetu sisi nyumba za mageti zinahesabika. Nyumba zote milango tunatizamana.
Wewe ndo mama na chumvi.
Tunatizamana, vyoo vinatizamana. Umekuja wewe mama tafulani, watu wa amani ya moyo hawana.
Watu wanahitaji amani yao ya miaka 50.
Lakini Kisia sikanunua.
Sawa, hatujakataa
Labda na ule uchochoro ambao mlikuwa mnapita labda kaununua pia.
Sio kweli. Unajua nikwambie kitu tunachoteseka Uswahilini kitu gani? Kwamba pa kwenda kusemea mtu unakuwa wewe si una kitu.
Kwa hiyo mabosi
Kwa sababu pale wamesimama wanani wanani, hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho. Ushaelewa mati hapo eh?
Na hapa ndio mjumbe hapa.
Wajumbe wetu tunaongea.
Wajumbe mnapewa kidogo dogo, mnazibwa midomo.
Na
Uondo.
Oh ndo.
Unajua Kisia, nyinyi kwanza wajumbe huwa mnazibwa midomo.
Umeona?
Kwa tajiri anapokuja kununua pale mnakuwa mko kimya kwa
Atuongei.
Kimya.
sababu mna sehemu yenu.
Na wajumbe wengine ndo tunaosemaga maliza, ukijenga wewe maliza tu.
Maliza. Sasa mimi nakuita tajiri kama tajiri. Tajiri umekuja kwetu Uswahilini tajiri. Tajiri kwanza tafadhali. Wewe si una pesa, una mijihela wewe. Kwa nini usina kutafuta sehemu huko ukakuta jisamaki linaruka karibu na bahari, uangalie bahari.
Be.
Umeona eh?
Wafuata nini huku kwetu Uswahilini kwa mfano?
Atuletea kero.
Na wewe una mijihela, una fulusi. Ungeenda kununua Masaki huko Mbezi Beach kwa kina Dina Marios kwa anakokaa.
Umeona eh?
Ghafla umekuja kwetu huko
Kwenye makelele
Uhondo.
Uswahilini kwetu. Tafadhali tajiri. Tajiri popote ulipo, ukitaka kuja kununua nyumba Uswahilini, jua tunataka mziki wetu tuufunge wenyewe usiku.
kama kawaida yetu.
Tusikie raha. Tunataka vigodoro yetu, kana birthday tunanunua jikeki letu tu, twapamba nje.
Tunafunga mtaa.
Tajiri, shughuli inaenda. Umekuja mtaani kwetu afu una jigari lako la thamani. Unakuta katikati ya shughuli, pimpi, tuanza kuinuka tena,
Watu
Wote
twatoka tena taratibu,
mnanyanyuka, mnampisha anapita
mnampisha tajiri.
twakupisha tajiri.
Anawavuruga.
Twakukumbusha tu Uswahilini kwetu tuna mambo yetu. Utashangaa gari halitoki ndani.
Be.
Kila akili washa gari halitoki.
Sasa mama Tio shiriki sasa hiyo.
Tuheshimiane tajiri.
Msiwatishe matajiri.
Mama umeongea wewe. Matajiri nawaambia kule Uswahilini kuna mambo mengi, kuna maisha yetu sisi kule.
Alafu kuna maisha yake yeye alipotoka.
Alafu kuna maisha yako wewe, yes no of course. Umekuja kwetu njoo na adabu zako, umenunua tusalimie. Una shughuli tukikwambia tuna shughuli pokea, toa paka mchango.
We vumilia kelele za siku moja.
Au njoo jiunge na sisi.
Mambo ya kupiga simu tunaona defender inahusu.
Be, hivi inaingia mpaka defender?
Haihusiani.
Si ana hela.
Sana hela simu yake moja labda anajulikana bwana mi hapa nimerudi kazini sielewi, hapo nyuma mispika yote imenisikilizia dirishani kwangu.
Nimechoka.
Wewe una dirisha la vioo.
Unasikilizaje kelele?
Si ndio siku hizo zetu wanaweka vioo. Wewe unasikiaje hizo kelele?
Jipepee mie.
Basi na wewe mambo ya nje unayapenda.
Unayapenda dirisha anaiacha kidogo.
Ukisikia fulani njoo ule keki.
Uondo. Mimi ndo ningekuwa tajiri.
Uhondo.
Si nikishanunua nyumba, sina jigeti dada. Ndani kuna GIC, sijui my wifi, na tengeneza ushoga na Uswahili wenzangu pale nje.
Majirani wote.
Majirani wote jifanya mimi Mswahili. Wakiwa na shughuli na changa, wakiwa na nini na changa. Siku nikiwa na homa, nataka nizipumzike, na jamani msifanye leo shughuli, fanyeni wiki ijayo.
Wiki ijayo. Pambe tu.
Msijali ndugu zangu, natoa mchango wa mchele.
Sipo sawa.
Tengeneza ushoga na Waswahili, Waswahili tuwajuana wenyewe. Utuwezi.
Tunajuana kweli. Mambo ni mengi.
Lakini Kisia, wewe kama mjumbe, lakini kwa mfano labda una birthday, una maulidi, una vipaimara, una shughuli mbalimbali mtaani, si huwa kunachukuliwa kibali kwanza?
Ndio. Ndio.
Maana huwezi kufanya shughuli bila kibali.
Kibali lazima.
Hasa inakuwaje mtu na kibali afu defender linakuja?
Sasa si wamepigiwa simu watu wanasikia makelele.
Lakini ukishaonyesha kibali haina shida.
Haina shida. Wale wakija kwanza wanakuomba kibali.
Wanataka kibali.
Mama tunaomba kibali. Wewe si umesimamisha shughuli. Wakija wanamtuma mtu, tuitie mama shughuli. Mama shughuli tunaomba kibali. Unaingia ndani unawapa, jamani kibali changu hiki hapa. Basi tunakupa lisali moja au tutakupa lisaa moja na nusu, shughuli wewe umemaliza.
Iki hapa
Lakini wakati huo mwenyewe ulikuwa unatarajia shughuli yako imalize alfajiri.
Ufike hata saa 8, hata saa 9 mamangu.
alfajiri. Sisi Waswahili bwana.
Sio Waswahili.
Kwa hii ya kuweka limit ya muda nayo inawakwaza, Inawaumiza.
Ni saa 6. Kibali ni saa 6 mwisho.
Saa 6 mwisho kibali. Ndio maana
Saa
Lakini
nasema
6.
uswahilini wao wanakwenda mpaka alfajiri, si mazoea yale.
sasa mama, ndio watu wasemaje?
Na sasa hiyo alfajiri hiyo, wewe hadi saa 6 kibali chako kinakuwa kishaisha.
Kuwa na ushoga.
Ukikutwa hiyo alfajiri, sijui saa 10, sijui saa 8, hiyo sasa lo wako utalimaliza.
Kwa hiyo matajiri hata hii saa 6 huwa hawataki mfike.
Wakiona tu ile saa 6 sasa ndio ishafika. Mama kila akisikilizia lile ziki nje, analisikia ndo kwanza.
Unayo dada, watu wanarusha nyimbo.
Mtoto amealika maua.
Wanachora nyimbo ya Mzee Yusufu namna hii.
Mama ndo kwanza anasikia vijimbo mama vya Singeli, msanii wa Singeli mama ataimba hapo. Siku hizi ndo wasanii wa Singeli wanapoimba kwenye mashughuli ya kila design.
Wanakuja mtaani.
Uswahili wanakuja mtaani, mtu anaomba kabisa, dada anaomba, ndo we bwana pigaga hapo mama, shughuli ishachanganyikiwa, labda hela yenyewe ndo.
Na ndio maana tunasemaje, unapokuja mtaani tajiri kununua nyumba, tengeneza mazingira mazuri na wale Wenyeji
Ulowakuta
Ulowakuta kweli.
ulowakuta waache wenyewe waserebuke mpaka asubuhi, ndio maisha yao.
Ndio furaha yao.
Tumekulia, ndio furaha yetu wenyewe.
Na sasa tunarudi tena Matariki, umekuta hicho kigrosari. Kina grocery haiwezi kukaa bila mziki.
Haiwezekani.
Uliona wapi?
Kama mimi nikienda kupata vitu vyangu bana, nyimbo nachagua mimi mwenyewe.
Maji ya dhahabu.
Be?
Weka mwimbo huu, weka mwimbo huu, vitu vyangu vishuke.
Maji ya dhahabu. Maji ya dhahabu.
Sasa wewe tajiri, dirisha lako sikio lote liko kwenye ile grocery. Wewe una usingizi kabisa, umechoka, umefanya kazi zako asubuhi mpaka jioni, utasikiliza mambo ya nje?
Usiangalia tamthilia na mamuvi.
Hapana.
Watakujibu jeuri, utawaona majirani wa jeuri.
Ni kweli.
Wakati sisi wenyewe tumezoea na la mziki wa grocery bwana, usiwe mdogo na hata unogi.
Be?
Mdogo sio kwa ndani ule wa zamani. Pale mziki.
Alafu tajiri sikatoka uzunguni, angalia tamthilia, movie, angalia movie zile ndani.
We
Weka AC, funga madirisha. Wewe si umetoka uzunguni, ya nje tuachie sisi wenyewe Waswahili.
Tuachie wenyewe. Wenyewe tuna mambo yetu.
Hatuna AC wala nini wenyewe.
Habari ndio hiyo.
Maisha yetu wenyewe.
Maisha yetu wenyewe tumeyazoea.
Tumpe sare tu tajiri.
Na unajua tukipataga vitu vyetu basi nyimbo inavyoimba tunashindana, tuna maspika pale.
Upati wewe, upati wewe.
Wewe umpati wewe.
Tangaika sana
Upati wewe.
Tunashindana nayo. Wewe sasa unasikiliza ili iweje?
ni Pepsi mama.
Ndio raha zetu.
Habari ndio hiyo.
Wewe ndio mwoshaji vyombo. Nyie watoto nyie. Bado mnaosha vyombo watoto wavivu nyie.
Unga tena. Mambo pole mama.
Haya.
Sisi tunajua tutatupigia simu na karibia.
Humu ndani mtakula Edeni mpaka mwaka huu muote vitambi. Maana mimi ndo unga ninaupenda mie huu.
Hamna mama, tutakuwa sio. Hii kilo ngapi mama?
Hii kilo 5 na hii kilo 5 pia.
Na hii?
Kwa hiyo jumla tuna kilo 10 ndani.
Wale wapenda uji.
Pambe tu.
Mwaga mwaga tena.
Dada ndio maana unaninepa.
Wapenda uji, shikamoo mama, pole.
Asante, marahaba.
Shikamoo mama mzazi.
Umetuletea matunda matunda.
Matunda ya kazi gani? Mboga za majani hizo zinawatosha.
Mama, tukiolewa tunatumisi.
Asubutu.
Utaosha nani vyombo?
Anaosha mwenyewe, si mazoezi.
Mwenzangu ukiolewa labda uende wewe. Mimi kwa Edeni hiyo niende wapi?
Hadi kwa nitaola kwa mama.
Uhali gani mtazamaji wa Dina Marios TV popote pale ulipo? Mimi nakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika kipindi adhimu cha Kiswahili, kipindi ambacho kimekuja kuleta mageuzi, kipindi ambacho kina mambo mengi, kina katikati ya koko, kina uhondo wa mapishi, kuna ufagio. Muda huu ni katikati ya koko. Na leo hatuko peke yetu, tuna mgeni wetu Getrude Mwita, mtoto wa Kikuria kutoka pale Musoma. Wenyewe wanakuambia mang'ana magasarikire, ya mang'ana maia.
Kapanda hewani.
Hao ikasirika bwana, wakipeleka kisu akirudi. Getrude, karibu.
Na alipopanda hewani sasa.
Asante sana.
Hatari.
Tumefurahi kwa ujio wako.
Asante sana.
Getrude bwana, tunakuonaona huko kwenye Uba muda mrefu sasa.
Ndio.
Lakini sasa hivi tumekuona katika sehemu nyingine tena unauza dagaa. Tukasema bwana amekuwa kama ndumila kuwili, huku hakai huku hasimami. Haya, imekuwaje kwenye dagaa tena ndugu yetu?
Dagaa ni sehemu ya kujitafuta. Unajua unapokuwa unafanya kazi sehemu nyingine, sio vibaya kama ukatafuta kitu kingine kitakacho kuingizia pesa. Kwa hiyo mimi nikaona kuliko nifanye kama wenzangu wote wanavyofanya, wanauza sijui nguo, wanafanya nini. Mimi nikarudi ziwani nyumbani kwetu. Nikachukua wale dagaa, nikawapandisha thamani, basi nikaona biashara inaenda na watu wanapenda dagaa, tunakula dagaa.
Kwa hiyo soko lako ni zuri.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Na mcheza kwao utuzwa.
Ameweza.
Labda unawauzia masuperstar wenzio au unauzia watu mchanganyiko mchanganyiko?
Oh, kwa kweli hapana. Nauzia watu wa kawaida sana, wananchi wa kawaida, Waswahili wenzetu, kwa sababu wale dagaa wanakuwa tayari washakaangwa. Kwa mtu anasonga zake ugali, kamlenda pembeni, naomba dagaa, anafanywa delivery, anachukua, anakula kwa sababu tayari wanakuwa wako tayari.
Anaenda kulumagia.
Yeah, kuwarumagia.
Kuna wimbo ambao tunausikia sana mitaani, wanasema wasanii huwa hampendani. Katika hii biashara yako unapata support ya wasanii wenzio?
Hapana.
Hilo nalo neno.
Hapana, sijapata bado.
Haikurudishi nyuma hiyo labda?
Mimi kiukweli hainirudishi nyuma kwa sababu watu wanaonifanya mimi nakuwa mjini ni Watanzania. Nyie wananchi wa kawaida ndio wanachopenda mimi ninachokifanya.
Ndio.
Na wao ndio wateja wangu. Yaani wateja wangu ni Watanzania, watu wa kawaida kabisa, wamama wa nyumbani, mabachela, vijana. Wale ndio wateja wangu. Ndio.
Yaani mimi napenda unavyosema kwamba Waswahili ndio walaji, haswa wa dagaa.
Kweli.
Vipi kuhusu wengine wana maduka, wengine wanaenda China kuleta bidhaa tofauti tofauti. Kwa nini wewe dagaa? Dagaa kama dagaa, Kulitoa Mwanza.
Alafu kulitoa Mwanza.
Uliwaza nini ndugu yangu?
Ni kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza muda mrefu. Alafu pia ni kitu ninachokipenda. Mimi napenda sana kula ugali, dagaa, mlenda, maziwa mtindi. Kwa hiyo nikasema ngoja niwashirikishe Watanzania kile chakula ninachokipenda mimi cha Kiswahili. Kama watapenda basi tutajua inakuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya kama kujaribu tu siku ya kwanza, niliagiza dagaa za kwangu za nyumbani za kula. Kwa hiyo nikaposti, nikaona kila mtu anataka dagaa. Nikaona hiyo ni fursa nzuri ya kuweza kufanya biashara, ndio nikaanzia hapo.
Unajua kulipika dagaa? Maana tuna ile dagaa letu ni la Kiswahili lile. Au linakuwa la kizungu sana?
Hapana, kwa sababu hawa wa kwetu ni wa maji baridi. Unajua Dar es Salaam ni maji chumvi.
Chumvi, si bahari?
Sasa hawa wale wa kule ni maji baridi. Kwa hiyo hata wanapopikwa ni tofauti na wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mapishi yake pia ni tofauti.
Gertrude, tunataka tuzungumzie ubora wa bidhaa.
Ndio.
Nikizungumzia ubora ina maana ni pamoja na maandalizi. Labda wewe maandalizi yako huwa unayafanyaje?
Kwa sababu dagaa wanapatikana Mwanza. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasafiri. Lakini pia kule nina wafanyakazi wangu ambao ni wamama.
Umeajiri?
Lazima uajiri.
Umetoa ajira.
We, mwanamke wa shoka.
Wafanyakazi kama wangapi?
Wako wamama wanne ambao
Umeweza.
Hongera.
wanaenda na wale vijana ziwani kuja nao, na yupo wale kwa ajili ya kukaanga. Wale wanaokaanga ni watu wengine na wanaoenda ziwani ni watu wengine. Kwa hiyo kuna kuwachukua, kuwaosha, kwa sababu wakwetu sisi ni wabichi, wakitoka tu kwenye maji wanakaangwa. Hawaanikwi kama wale wa Musoma. Wa Musoma wanaanikwa, wanachamvuliwa, ndio wanakuwa watamu. Huwezi kuwakaanga vile vile kwa sababu utumbo wao unakuwa mchungu.
Ndio.
Lakini hawa ni wale wadogo size ya kati. Kwa hiyo unawatoa straight kwenye ziwa, unawaleta kwenye kama ndo hivyo tunatia ndimu, tangawizi, kitunguu swaumu, and then ndo tunawakaanga. Kwa hiyo kuna mchakato, lazima tuwaoshe, tutoe mchanga mchanga.
Sawa.
Kama hata kwangu ukiwaonja, sijawahi kukutana na challenge yoyote ya mchanga, kwa sababu
Kwa hiyo kama unaweza ukasonga ugali na kikachumbari ukala.
kabisa wako tayari. Hata hapa utawaonja, usijali.
Twala leo, twala.
Mimi nataka kujua kabisa biashara yako uliyoianza ya dagaa, ulianza na pesa kiasi gani? Maana wengine tunasikia nimeanza milioni 10, milioni 5. Sisi tunataka kujua kwako. Ulianzaje na ulianza kwa msingi wa bei gani?
Kiukweli sitasema uongo, nilianza na 200,000.
Ni bora umesema ukweli.
Unaona maneno. Bora umesema ukweli hujaongeza sifuri.
Maana kuna mtu anasikiliza hapa, anaweza akatuongezea sifuri sifuri.
Mimi nilianza na 200,000. Niliagiza kwanza 200,000 baada ya, kwa sababu kile nilichopost ilikuwa ni sado moja tu, na nilipoona watu wanataka, kwa nikaagiza kwanza wa 200,000. Nilipoona wa 200,000 wameisha ndani ya masaa, ndio nikaagiza sasa wa 500,000 mpaka nikafika kwenye milioni, ila mpaka sasa naagiza milioni tu. Kwa sababu sitaki wakae wanakaangwa leo, kesho wakija kama watauzwa siku mbili siku tatu wameisha, ni fresh, sio wale wa kukaa siku tatu siku nne, hapana.
Sawa. Umeongea ukweli.
Ndio maana
Na hao kufunga kwenye mapakti wakikaa siku 3 siku 4 wanakuwa kama wana uvundo.
Wanavunda. Gertrude, nitaka niongee Kiingereza kidogo.
Ongea.
Unajua chakula
Ongea.
Confidence, ongea mama.
Mama.
unajua chakula ni kitu cha, yani unamwamini mtu. Gertrude yuko Dar es Salaam, lakini kule ana wafanyakazi wake na kile ni chakula.
Ndio.
Unawaamini vipi hawa kina mama? Na sasa unawaletea walaji, labda unaweza kumletea mlaji akanunua akaharisha, mwingine akapata homa, mwingine akapata vipi. Wewe unawaamini vipi? Maana yake chakula wanasema ni very sensitive.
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 Uhondo!
Uhondo!
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena.
Mama rudia.
Very
Sitaki.
Kama
Hiyo
sensitive.
sijapapata vizuri hapo.
imetoka hiyo. Hiyo imetoka. Hiyo imetoka, irudi tena hiyo.
Ah, mama.
Imetoka hiyo.
Acha tujibu.
Darasa la zamani la nne hilo.
Darasa.
Nimelivuta.
La nne la zamani hilo.
Nimeona.
Hapo kweli kuna changamoto, lakini sikutafuta watu wapya. Watu wapya niliowatafuta ni wale wawili wanaoenda ziwani, ila wale wanaokaanga ni watu ambao ni kama mama zangu wadogo, wamekuwa wakiniuzia dagaa kwa muda mrefu sana na nimekuwa nikiwaamini, nikaona bora nifanye nao biashara. Kwa hiyo ni watu ninaowafahamu kwa muda mrefu. Na yeah.
Labda maanake tumezoea mabosi wengi wanakuwa wanyonyaji. Yaani tuseme kama unawalea, unawalipa vipi? Huwanyonyi?
Wanaridhika na kile ambacho unawalipa? Maanake huko Dar es Salaam wao wako kule ziwani wanafanya kazi.
Kiukweli katika wamama wanaofurahi kufanya kazi na mimi, wale wanawake wanafurahi sana kufanya kazi na mimi. Na ndio maana unakuta ni kuna muda hata mimi mzigo haujaisha, lakini wao wako radhi kunifungia na kuniletea kwa sababu ya uaminifu ambao tumewekeana kwenye biashara. You understand?
Ah, leo.
Dictionary ziko hapa chini. Tunazo dictionary.
Uhondo!
Pamoja na dictionary tunazo Getruda.
Kiingereza.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Unajua kila biashara inakuwa na mawakala.
Ndio.
Na wewe tayari una wafanyakazi wanne sasa hivi. Vipi kwa hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam jiji lenye mambo mengi. Una mawakala tayari umeshaweka labda?
Kwanza cha kushangaza, naweza nikamwambia hata mkashangaa, hata Watanzania wakashangaa. Mimi bado sina sehemu, sina duka. Nauzia online, lakini kuna rafiki yangu mmoja, shout out kwake kwa Jacqueline, anauza, yeye anauza kitu kingine kabisa, anauza pochi.
Oh.
Akasema kuliko uanzie kutolea nyumbani, leta hiyo mifuko uweke hapa. Kwa hiyo
Wow, rafiki mzuri huyo. Huyo rafiki mzuri.
asubuhi nachukua mifuko yangu, mingine naweka kwenye gari kwa sababu natembea nayo, nauza huko ninakoenda.
Shikilie.
Nikienda location nauza, nikienda kokote pale nauza. Kwa hiyo yule msichana wangu mdogo wangu anakaa pale dukani kwa yule dada aliyenipa mpaka pale nitakapopata mimi pango langu. Mambo yataenda.
Huyo ndugu mshike huyo. Wachache sana kwa kama hivyo.
Na labda kuna maanake biashara siku hizi bila kukopesha biashara haziendi kwa sababu hali ni ngumu.
Haziendi.
Unapata wateja ambao wanakuja Getrude, tukopeshe bwana, nitakulipa labda tarehe 15 au mwisho wa mwezi.
Kiukweli sijakutana na wateja kwa sababu bei zilizopo ni affordable, ni bei za kawaida. Kama mtu ana familia akichukua kilo moja, bei ni ya kawaida. Kuna dagaa 10,000, 15,000, 30,000 kutokana na kilo. Kwa hiyo 10,000.
Bei yako inaanzia 10,000. Sawa.
Yeah. Lakini hizo za 10,000 kwa mtu ambaye ni bachelor anaweza akala hata wiki kutokana na ulaji wake. Kwa sababu zile dagaa unaweza ukala, sio lazima ule na chakula.
We.
Unaweza ukala kama snacks, ukawa unakula kama pipi kwa sababu
Unaona maneno hayo?
Getrude.
Kwa hiyo kwenye pochi pia tunaweka dagaa.
Kwa hiyo yani kwenye pochi zetu tunaweza tukaweka.
unaweka dagaa. Dagaa hawana shombo.
Ninavyojuana na huyu ndugu yangu, mvua itanyeshea pochi, pochi itanuka uvundo. Ataacha mvua inanyeshea pochi.
Haki ya Mungu. Unatafuna tu taratibu.
Yeah, unawatafuna tu.
Basi kumbe tunaweza tukapata uwakala watu wa Uhondo.
Sawa.
Tutakuwa mawakala.
Tukamuuzia eh?
Tukauza dagaa.
Tunaweka pale ofisini kwetu.
Ndo dagaa na support mwanamke wa shoka
Tunamsupport mwanamke mwenzetu. Hebu tujipigie makofi.
Mwanamke wa shuka. Tujipigie makofi kwanza.
Getrude, unajua Watanzania wameshazoea, hawataki kuuziwa vitu kwenye gunia eh? Wanataka waone vitu dhahiri shahiri.
Ndio.
Labda ujazo ule. Wanataka waone ujazo. Labda hiyo kilo 1, robo, kilo 2, ikoje labda.
Hii hapa ni kilo 1.
Hii hapa ni kilo 1 hii.
Kilo 1.
Hebu ilete kilo moja tuonyeshe watu vizuri waone. Hii ndio kilo moja.
Na hii ni nusu kilo.
Unavyotaja kilo 1, utaja na bei.
Kilo 1 ni 30,000.
Ni 30,000.
Kilo 1 30,000.
Kwa mara ya kwanza 30,000, kwa mara ya pili 30,000, kwa
30. Geuza
Kwa mara ya tatu
mara ya tatu kitu
F.
30,000 tu.
original kabisa hiki.
Nusu hii hapa.
Kibibi dagaa hii nusu.
Hii nusu. Hii nusu jamani.
Nusu kwa mara ya kwanza, nusu kwa mara ya pili, nusu kwa mara ya tatu. Unataka kuchumbiwa, peleka kwa baba mkwe na mama mkwe.
Nusu hiyo bei gani sasa hiyo?
Hiyo ni shilingi 15,000.
15,000.
15,000 nusu.
Robo hii hapa, robo hii hapa.
Tuna robo hii hapa.
Robo kwa wale mabachera sasa ambao hamjaoa, mnarudi saa 8 za usiku.
Wazee wa Mbambadu.
Wazee wa mbabadu, mambo haya.
Wazee wa mbambadu.
Kibibi dagaa.
Na robo ni shilingi 10,000 tu.
Haya, 10,000 yako ya
Robo 10,000 tu.
Ndio.
Kitanzania, mzigo huu hapa.
Sasa kwa nini kuna maana kuna watu wengine wa hali kidogo ya chini, hana uwezo wa kununua dagaa lako, analipenda, analiona, lakini sasa hana uwezo wa kutoa ile shilingi 10,000.
Ya chini.
Unawafanyeje hawa ambao?
Hiyo ni plan ambayo ipo tukishapata eneo letu rasmi, lakini tukawa tumeweka pia tusimuuzie mtu dagaa kidogo kidogo. Tuuze zile ambazo akienda nyumbani atakula, atashiba, atatosheka. Kwa hiyo tukaona tukianzia na robo, hata tunaponunua unga, huwezi kwenda ukaomba unga wa 1000, 2000, unapewa unga robo.
Ndio. Ndio, unaanza robo.
Kwa hiyo tukiona pia tukaona kwamba tuweke katika vipimo vya uhalisia. Hata serikali ikiona kwamba tunapima katika ile hali ambayo inatakiwa itakuwa ni vizuri.
Ndio.
Lakini pia ujazo, hii inazidi robo kama ukiiona imejaa
Ndio naona.
Nzito, nzito.
imejaa.
Nzito.
Lakini pia Kwa 10,000 ukipata dagaa ambao wako tayari unakula ni bei rahisi kwa dagaa ambao wametoka mkoa mwingine,
Sana sana,
Ambao wako tayari.
sio wako tayari, sio wadaa.
wako tayari.
So tukipiga gharama za kusafirisha na nini na nini tunakuletea, kama wale waliopo karibu delivery ni free.
Ndio.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo tumewekea umo umo.
Mimi nimependa package yako, yani inavutia. Hebu leta tena mama. Umeona package?
Kibibi.
Unajua mtu ukifanya biashara unahifadhi wapi? Unaona dagaa.
Kifungashio.
Kifungashio chako ni kipi? Dagaa wanavutia, hata ukiweka mezani namna hii, ukiwa unaongea Kizungu how are you? Huku unafungua unakula na kipilipili, maisha yanaenda.
Hata
Kabisa.
Lakini toa huko unasikia raha.
ukimwagizia dada, dada toa huko, anakuja hata mikono yake ikiwa imeloaloa sabuni.
Sio dagaa unawatoa sehemu wana vumbi.
Anashika.
Lakini wale wa kilo 10 unaweza ukachukua, Mswahili mwenzangu.
Kilo 10 tena Mama T.
Kilo ngapi?
Kilo moja.
Kilo 1. Kilo 1, hebu lete.
Kilo moja.
Mama T, mbona unahayuka hayuka tena?
Nataka niongee na Waswahili wenzangu. Nishachanganyikia biashara tayari, wakala ndo mimi. Waswahili wenzangu, Magomeni, Mwananyamala unaweza ukachukua, ukauza kidogo kidogo.
Kweli.
Yani akajumua.
Lakini tunauza pia jumla. Jumla tunauza.
Jumla kama mtu anataka.
Yeah, kwa sababu tunapata watu wa Kenya, watu wa Uganda wanachukua kwa bei ya jumla.
Kama mtu anataka.
Hata
Sawa.
Kibibi yuko mbali.
Watanzania wapo Zanzibar.
Sana.
Sio shida zake,
Ame improve.
Anavuka mpaka mipaka.
shavuka.
Ame improve kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza
Ameimprove.
Tunamshukuru Mungu kwa
Yaani kwa
umesisitiza.
kweli.
Kiswahili ame
Umevuka, sio shida zako.
Ameimprove, amevuka.
shida za.
Kwa nini Kibibi? Nimeuliza Kikuria?
Kwa nini kibibi?
Na yeye si Mkuria.
Kwa nini Kibibi?
Kwa nini Kibibi? Kwa nini isiwe Gertrude?
Unajua Gertrude imekaa kizungu sana.
Kibibi Kiswahili.
Kibibi imekaa Kiswahili, lakini pia ndio jina ambalo Watanzania wengi wananifahamu kupitia hilo jina.
Kweli.
Kwa kuliko ije uanze kuandika tena Gertrude Dagaa. Kwanza jina refu.
Kweli.
Alafu pili Watanzania wananifahamu kupitia kazi ninazozifanya. Kwa hiyo nikaona bora nitumie hilo jina kupata ugali kuliko kuanza tena kutambulisha jina jingine likaja kuzoeleka, na kina Gertrude wapo wengi, lakini Kibibi yuko mmoja tu.
Tu.
Kabisa.
Yaani hapo Kibibi mwingine alitokeaga tu Kenya.
Hakuna mwingine, only one.
Kenya.
Uhondo! Kibibi original tunaye Tanzania.
Tunaye Tanzania na dagaa.
Tanzania ambaye ndo huyu na
Na anadagaa.
Kibibi dagaa.
dagaa.
Mwanamke anaokomaa kwenye biashara zake.
Yani hajali superstar wake akasema mimi sitaki nguo, sitaki nywele, sitaki nini, sitaki, nataka
Sitaki nini?
Kila mtu nywele, kila mtu maduka, kila mtu anaenda China.
dagaa. Kila mtu nywele, kila mtu nguo.
Mimi naenda Musoma na Mwanza.
Yeye akasema mimi nitabaki hapa hapa.
Akaenda Mwanza na Musoma.
Humu humu.
Hapo mpepee mama kidogo, mpepee hapo.
Nampepea kwanza mamangu.
Mpepee, mpepee.
Utalii wa ndani humu humu.
Utalii wa ndani.
Bidhaa hii inapatikana kwa urahisi sehemu gani? Labda mtu ana hamu kula dagaa nani, dagaa la Kibibi, kwa urahisi analipata sehemu gani?
Sasa hivi watu wengi ni wavivu sana kutembea kukufata uliko, lakini sisi sehemu yetu tunapopatikana kwa sasa hivi tunapatikana Mwenge, uwanja wa KMC, ndio hapo kwa shoga yangu.
Udugu huyo.
Kwa udugu.
Udugu huo.
Lakini pia tuna page zetu za Instagram, Facebook, tunazo huko, tunatumia hiyo hiyo jina Kibibi Dagaa. Kwa hiyo ukitembelea page zetu za Instagram utakutana na maelezo yote, namba za simu ziko pale, delivery shingapi, kila kitu kimejielezea kwenye page zetu, kwa sababu sasa hivi biashara ya mtandaoni inakuwa kwa kasi au ni kubwa sana kuliko ya mtu kutaka kujua uko sehemu gani.
Kweli.
Lakini sasa tukaona mbali na hivyo, lakini kuna siku ninatoa nafasi ya kufanya delivery mimi mwenyewe na kupiga picha na mashabiki tena, wateja.
Hiyo sawa.
Kwa hiyo kuna siku na siku za kuwatembelea wateja, na weka mafuta kwenye gari na wafuata walipo.
Kibibi, hapo tunarudi kwenye uba sasa.
Ndio.
Ndani ya huba.
Kibibi, Getruda ni ya huko kwao, sasa tunaenda kwenye uba. Tamthilia ile ina muda mrefu sana. Na Watanzania unajua hawachelewi kuchoka?
Ndio.
Wanataka kitu kiende mara moja papa papa kiisha kije kingine.
Sie tena.
Maanake washaanza kunungunika. Ina muda mrefu, karibuni mwaka wa 10.
Yeah, tunafikisha mwaka wa 10 sasa hivi.
Wewe mwenyewe ndani ya hiyo miaka 10 na hujachoka pia?
Acheka kibibi.
Kuna wakati unafika unachoka, lakini sasa ukifikiria kwamba unataka kufikia malengo fulani, huwezi kuchoka. Kwa sababu inakuwa imekusaidia kwa namna gani. Kwa mfano kama Huba, Ndio imenifanya mpaka leo nyie mmenifahamu Kibibi. Mlikuwa hamnifahamu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia sio tu kufahamika, ila kuna ule kujifunza, kukua katika ile fani yako. Kwa mfano tunamfahamu Dina, ameanza kutangaza muda mrefu.
Miaka 25 sasa hivi.
Kwa hiyo akisema anafungua chuo anawafundisha watoto wajifunze kutangaza, anakuwa hajakosea kwa sababu yuko kwenye field muda mrefu. Kwa hiyo ana experience ya kutosha, uzoefu wa kutosha. Na ndio sawa sawa na mimi. Imenipa uzoefu, lakini pia imenitambulisha ndani, sio tu Tanzania, nje ya Tanzania. Nikienda sehemu sasa hivi vitu vinakuwa ni rahisi, yani hauna haja kutumia nguvu nyingi kwamba fulani fulani, lakini ingeonekana kwa mwaka mmoja, miaka miwili, mpaka mtu aanze kumkumbusha nilikuwa kwenye tamthilia fulani,
Fulani kweli.
Kidogo ngumu.
au utoke hii uende hii. Lakini pia tunaangalia kitu kinaitwa consistency, kuto kuweka vitu, kupandikiza vitu juu ya vitu, vitu juu ya vitu. Ukiwa na kitu chako kimoja ukakisimamia hicho hicho, lazima utaonekana kwamba wewe ni mwigizaji mzuri, kwa sababu pale pale unafundishwa. Lakini pia kimaslahi, ile ni kazi ya kudumu. Yani
Yaani unalipwa mshahara mwisho wa mwezi.
imagine kwa miaka 10 umekuwa ukilipwa mshahara kila mwezi. Umefanya nini? Maendeleo yako yakoje?
Ndio.
Mtu ambaye hajafanya kazi kwa miaka 10 na wewe uliyefanya kazi kwa miaka 10, lazima muwe watu wawili tofauti. Kwa hiyo ni mishahara ambayo imepata, lakini tumesaidia familia zetu, tuna ndugu nyuma.
Tofauti kama maji na mafuta. Ndio.
Vile vile umaarufu unaokusaidia, ndo kama leo tumeweza kufungua biashara ya Kibibi. Watu wanakuja kwa sababu wanakupenda kupitia kwenye tamthilia. Kuna mwingine haji kununua eti kwa sababu dagaa, anakuja anataka kumuona Kibibi. Kwa wakipiga simu, Kibibi ni wewe. Wateja wangu wa nchi za nje, unasikia ni wewe kweli?
Nasikia.
Naomba ninunue hizi dagaa kama ni wewe. Napenda sana unavyo act. Kwa mwingine anakupenda kwa sababu ya TV anapokuona una act. Kwa anaamua kusupport kile unachofanya. Tuseme leo umeacha kuuza dagaa unauza matembele, atanunua kwa sababu anakuona kwenye TV, anajisikia fahari kwamba mimi namuona yule mwigizaji anaigiza vizuri, jambo lake ila hapa ngoja nimsaidie au nimsupport.
Kibibi, kwenye umaarufu hapo hapo. Umaarufu kwako sio mzigo?
Hapana, sijawahi kuona kama ni mzigo.
Mamangu mzigo pale unavyo kuna umaarufu afu kuna harufu.
Ndio maana
Uhondo!
uhondo.
Maana huko anaigiza huku mwisho wa mwezi mshiko unaingia.
Unaingia.
Umaarufu hausumbui.
Utakuwaje mzigo?
Ndio maana lakini si swali la kumuuliza.
Swali.
Nimemuuliza sasa nyie msimjibie. Mimi nataka ajibu yeye umaarufu.
Sisi wambea mama.
Sisi wambea mamangu.
Sisi tunavuka vuka.
Manake nyie tunageukana hapa hapa tena.
Hamna mama, tugeukani. Sisi wanao wambea.
Mimi nataka Getrude kwa sababu kuna maarufu wengine watu umewachosha. Yaani anatamani ule umaarufu ule ni kama mzigo wa miba autue aupeleke sehemu.
Ndio.
Alafu hatamani. Maanake tuna wengine tunawasikia Getrude wanakuambia sitamani hata mtoto wangu mimi aje ya kuwa mwigizaji. Sasa nataka ujue kuna kitu gani pale ambacho kinawachosha mpaka mtu anafika anasema sitaki mpaka mtoto wangu arithi kazi yangu. Kitu gani pale? Au kuna watu wanakosea ile miko ya sanaa?
Mimi nadhani wanachochanganya ni umaarufu na maisha yao ya kawaida. Hicho ndo kitu.
Ndio tutaka sasa hapo sasa hapo. Mimi nataka nimtekenye hapo sasa hapo.
Sawa.
Nakacheka huyu hapa.
Amecheka.
Sema mtekenye.
Nataka nimtekenye aseme.
Uhondo!
Uhondo.
Yaani mama T kasema kwamba yule katekenyeka.
Ndio anasema nataka afunguke hapo.
Umemgusa.
Kuna watu ile miko wanaikosea miko ya umaarufu.
Mimi nadhani ni maisha tu ambayo mtu anayachagua kuyaishi bila kujua madhara yake na faida zake.
Mwagika Getrude, mwagika. Kibibi mwagika. Kumbe kuna madhara kwenye superstar eh?
Kabisa, madhara yake.
Twende Getrude, twende.
Usipokuwa makini kuna hatari kubwa sana. Yeah. Na ndio maana tunatakiwa kuwa
Kisia, huyu anapenda umaarufu, kila siku namkataza huyu.
Mamangu.
Tuambie.
umaarufu unaweza ukakufanya ufanye vitu ambavyo haujawahi kufanya wala haujawahi kufikiria kufanya, ila kwa sababu ya umaarufu tu unataka kuvifanya, unataka kufanya.
Kuigiza maisha.
Kwa hiyo hiyo inakupelekea sasa wewe unafanya vitu ambavyo umevuka mipaka, yani umejisahau wewe ni nani na kufanya vitu vingine ambavyo vinakuletea madhara baadaye. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu wameshindwa kutofautisha maisha ya kawaida, kwamba kumweka Getrude kama Getrude na Kibibi kama Kibibi. Kibibi ni mwingine kabisa ambaye watu wanamfahamu, na Getrude ni mwingine kabisa. Kwa hiyo ukitaka kuwachanganya hawa watu wawili kwa pamoja, unataka wote wafahamike kwa jina moja, unaangukia pua.
Kuna Kuna sini mle zinakuwa na uchechemzi. Nikisema uchechemzi zimekuwa zimechachuka chachuka.
Mahaba na mapenzi.
Chachuka.
Labda unaweza ukawa labda na partner wako mle. Mambo yanayopita mule.
Mibusu ni mwa.
Wakati mwingine ukaa na mtu labda mnaheshimiana sebuleni. Ikaja ile sasa ile ukajifanya wewe mtoto niletee maji ya kunywa.
Unamtoa.
Hivi huwa haiwi hivi, huwa yani kama kwa mfano kama wewe haikuletei ugumu wowote kwa sababu unaona una mtu wako. Lakini yule ulopangiwa naye pale ni ile ni sanaa. Lakini kuna wakati kama naona mnapitiliza. Au mimi niko tofauti wenzangu?
Mama mara mwisho kuangalia, mama mara mwisho kuangalia hii michezo lini kwanza tukuulize?
Ndio hivyo hivyo mama.
Sisi tunaangalia jamani.
Akuangalia uba, mama unaulizwa.
Kwa sababu gani?
Yani hapo mimi nimejumlisha, sisi yote si sanaa.
Yani ni kweli.
Yote si sanaa.
Lakini kama utakuwa umeangalia, serikali ilipiga vita ile hali iliyokuwa imezidi.
Ndio.
Yani zile tamthili ambazo zinakuwa zinazidi maadili, zinapitiliza maadili.
Pitiliza.
Pitiliza.
Kwa hiyo kwa sasa hii, kwa sisi ambao tumefanya hiyo uba ndani ya miaka 10, kulikuwa na mipaka, hauruhusiwi kufika kiwango hiki cha
Ndio.
Lakini kuna viwango mnafika.
vilikuwa. Kwa sasa hivi kiukweli mimi sijaona tena.
Ndio.
Ukiangalia kwenye tamthilia ambayo nimekuwepo, hata kissing ile tunakaribia kukiss tumemaliza.
We. Ai, amkaribiani.
Mnaendi kabisa ile ngwa ile.
Kama ni nguo sijui anaonekana ametoka kuoga, wanapiga miguu huku na huku.
Mko vizuri.
Lakini sio kama zamani ilivyokuwa kwamba maadili ya serikali ilikataa kwamba mnatakiwa mwafundishe watoto, wanaangalia, wa mama wanaangalia, kwa hatutakiwi tena kuonyesha kwamba hii inaruhusiwa kufanyika hivi na hivi na hivi.
Uko vizuri. Zamani unaonyeshwa kabisa.
Na macho yako tu yanaonyesha kweli. Unafuata kila kitu. Mimi nikitazama ngozi yako naiona nzuri, nyororo kuanzia mikono. Hebu fanya hivi kwanza. Dada una mvuto dada.
Sana.
Kuanzia shingo, una makovu makovu. Vipi? Unafanya mazoezi? Una ratiba ya chakula? Yaani kuna kitu gani?
Au unakunywa maji mengi.
Hebu tuambie, unapata muda wa kulala? Maana sisi tunalala saa 9 za usiku. Kila siku tuna shughuli, tunatunzana. Vipi kwako?
Haya. Ili uwe kioo cha jamii lazima kwanza ujipende. Kwa sababu watu wanajifunza vingi kutoka kwako. Lifestyle, biashara kama hivyo, maisha yako ya kawaida ya kimungu yakoje. Mimi nilichagua maisha ya mazoezi, ya kupenda kula vizuri. Kwa hiyo ni maisha yangu, hata nyumbani wanafahamu. Mimi mboga mboga, matunda, hizo juice, sijui maji mengi, mazoezi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo nishazoea.
Unalala saa ngapi?
Ndio maana upo vizuri.
Saa 3.
Ushalala.
Nalala saa 3, naamka saa 9:30 kwa ajili ya kuomba, saa 11 narudi kulala, saa 3 kamili naingia mazoezini mpaka saa 5. Huo muda mwingine naenda kazini sasa.
Narudia tena, ngozi ina mvuto, shemeji yupo.
Analala saa 3, ana muda.
Be.
Hiyo ngozi.
Ana muda ana vivuzovuzo.
Hiyo ngozi ilivyokuwa na mvuto.
Madeni.
Shemeji yupo, ngozi hiyo jamani.
Hana marejesho.
We!
Alafu kingine huyu madeni hana.
Nani
Hana
Ana.
kasema ninayo?
vivuzovuzo.
Watu wengi mitaani tunazeeka madeni.
Mimi nina madeni bwana. We, kwenye vikoba na madeni.
Wewe una, nikwambie kitu, kuna madeni ya benki, alafu kuna madeni yale makubwa ambayo uliweka ati madeni madogo madogo yanaumiza.
Yale ya kila siku. TV inaondoka hivyo unaiona.
Uhondo!
Uhondo.
Deni umemkopa mama jirani, anakuona kabisa una kidila kipya umekatiza, akuachi salama, anakusubiria urudi.
Ha, mimi mbea unajua. Hiyo ngozi ilivyokuwa soft, yupo kukupetipeti, yupo anayekupigia simu, kukutumia message, halo, ushatoka mazoezini, ushakula, uko wapi, uko Mwanza, uko Musoma.
Good night.
Shemeji yupo, ha, good night, usiku mwema. Yupo shemeji.
Lakini sasa wewe si ndio somo? Si nilikuja kwako?
Sasa kwa faida ya wengine.
Yupo, atakosaje? Yupo somo. Na tutakuja very soon, tutakuja tena.
Unaona kazi hiyo? Somo, mbona unajisaulisha?
Haya.
Somo unajiweka kindege.
Lazima watu wajue.
Uhondo!
Lazima watu wajue.
Leo hapa natoka na maneno
Somo kajiweka kidege.
Somo
moja.
Kwa faida ya wengine.
simuelewi.
Kwa sababu inawezekana wakamwona hivi alivyo wakatamani.
Kibibi, mimi kuna jambo nililiona ameliposti Garabi. Na Garabi tunamjua. Uwaga akiposti yule mambo ya kitchen party nini, wewe ulikuwa unaongea na simu Ulikuwa unaongea na simu kwa muda mrefu sana, alafu ulikuwa umeishusha kabisa sauti yako, yaani kwa kuonekana wewe ulikuwa unaongea na yule mtu ambaye unamheshimu sana. Ulivyomaliza kuongea na simu ukampa Garabii ile simu aongee nayo. Alivyoongea nayo Garabii kwa chini pale akaandika kwamba nyie mmeshindwa, Kibibi amerudi kwao. Vipi shoga yangu, umechumbiwa au kuna kitu gani ambacho tunakitarajia sisi
Hatutarajie kitu.
Aha.
raia tunakusubiria?
Kweli hii uondo. Ngoja nifunge kwanza.
Na useme hicho kipepeo kimeandikwa uhondo.
Kweli hii uondo.
Mm.
Na habari hii mnayo.
Ah,
Tunayo,
Tunayo na tunatamba
hatupindi.
tunayo, tunayo.
nayo.
Haya, kama tunavyojua Garabii, watu wakiendaga kwake mara nyingi mambo yanakuwa ya tayari yasha mambo lele lele.
Ya moto.
Hatari.
Basi tusubiri.
Subiri, tufanye subra.
Subiri, nitawalika.
Kibibi, sisi wanadamu tunapenda sana sifa. Na sifa ile inakuja katika mahusiano, labda unataka una mtu wako, unataka kila mtu amjue. Na ndio wasichana wengi, hata wakina mama wengi wa Dar es Salaam.
Yeah.
Kila mmoja anataka ajinasibu katika mitandao, ajulikane anapendwa, ananunuliwa gari, kajengewa nyumba, si kapangishiwa hivi, kapangishiwa hivi. Wewe umekuwa na siri sana. Na mpaka leo hii hakuna mtu ambaye anajua mahusiano yako. Wewe umejishape vipi mpaka umeiweza hii kumficha mtu wako mpaka dakika hii?
Hatujamwona hata Insta story, status.
Mpaka tunatarajia mpaka hiyo mwezi wa 12.
Tushazoea wasanii wote watu zao wanawawekaeka wenyewe wanakuambia live time.
Yeah.
Be?
Uhondo.
Uhondo.
Sasa we mwenzetu imekuwaje?
Mtoto ana siri huyu.
Sio siri. Waswahili wanasema kile kitu kisichofahamika hakiwezi kuharibiwa.
Be?
Ila sawa sawa na chakula, ukikifunika nzi hawezi kuja.
Ndio watu wafunika na kawa.
Maneno hayo. Mama T maneno yashikilia.
Ukikiweka wazi kila
Maneno hayo.
Ndio watu wafunika na kawa.
nzi alikotoka, nzi yoyote yule atadokoa dokoa.
Ataruka pale.
Na hayo sasa ndo tunarudi pale pale kwenye ile swali kwamba unachanganya vipi maisha yako ya kawaida na ucelebrity. Kwa sababu hichi utakachokiweka watu wanakiona kinakaa kwenye maisha ya watu vizazi na vizazi na vizazi.
Ndio.
Neno hilo.
Sasa kama kwenye maisha yako ya kawaida unaona huyu mtu hatutaenda kokote, kwa nini uwape watu nafasi? Kwa sababu unapowapa watu nafasi ya kukuhesabia, wanaanza kuhesabia namba moja alikuwa fulani, namba mbili alikuwa fulani.
Kabisa.
Sasa baadaye unapotaka kukaa chini na kutulia, unawaza tena niwapostie tena na huyu.
Utasikia wataachana tu.
Sijui unanielewa. Tayari umeshawapa
Vina muda basi.
Vina muda hivyo.
Vina muda.
watu kitu cha kuzungumza. Kwa hiyo ni washauri, hata na washauri wadogo zangu. Kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, mitandao imebadilika.
Ndio.
Kama kitu chako unakipenda, kifiche, kwa sababu watu hawawezi kuharibu kitu wasichokijua.
Ni kweli.
Yaani wewe ukituletea maisha yako au mahusiano yako mitandaoni, jua fika tutakuchokonoa, tutakufanya kila kitu. Lakini usipotuletea hatutajua utakuwa na amani. Yaani kama mmeweza kufuatilia historia ya maisha yangu, mimi ni mtoto wa mtaani. Nimekulia Mwananyamala. Sikia hivyo shikazi.
Mwananyamala, mtoto Mwananyamala huyo.
Uhondo.
Mwananyamaa.
Nimekulia Mwananyamala.
Kweli.
Kwa hiyo maisha niliyopitia nikiwa mdogo, nilivyoanza kujitambua, nikasema kama sio Mungu aliyeweza kunipitisha huku, sikuweza kufanyiwa vitu vibaya, sikuweza kupitia changamoto zozote zile, na kuwa hapa nilipo sasa hivi naishi kitu kinaitwa ushuhuda. Yaani kwa sisi wa Kristo, ukipitia changamoto alafu ukaja ukasimama baadaye, huo unabakia kama ushuhuda kwako wa kuweza kuambia watu wengine, kuwatia moyo.
Ndio.
Lakini nikisema eti nimuelezee Mungu amefanya nini kwenye maisha yangu, amefanya vitu vingi sana. Yaani mimi tu kuwa hapa ni yeye.
Tuseme amina.
Kwa hiyo siwezi kumwacha Mungu.
Na Mwananyamala amechangamka tu.
Asante. Nyie watoto nyie, bado mnaosha vyombo watoto wavivu nyie.
Unga tena. Mambo ya pole mama.
Haya.
Sisi tunajua tutatupigia simu na karibia.
Humu ndani mtakula Edeni mpaka mwaka huu mote vitambi. Maana mimi ndo unga ninaupenda mie huu.
Hamna mama, tutakuwa sio. Hii kilo ngapi mama?
Hii kilo 5 na hii kilo 5 pia.
Na hii?
Kwa hiyo jumla tuna kilo 10 ndani.
Wale wapenda uji.
Pambe tu. Mwaga mwaga tena.
Dada wapenda uji, shikamoo mama, pole.
Asante, marahaba.
Mwetuwezeni matunda mzazi.
Ah, matunda ya kazi gani? Mboga za majani hizo zinawatosha.
Mama, tukiolewa tunatumisi.
Ah, subutu.
Utaosha na nani vyombo?
Anaosha mwenyewe, si mazoezi.
Mwenzangu ukiolewa labda uendelee. Mimi kwa Edeni hiyo nende wapi?
Alipo nitaola kwa mama. Uwanja.
Pishi letu la leo jamani ni dagaa, na dagaa hili tunapikiwa na
Kisha kwamba viungo vyote vimeshaiva ndio uweke dagaa, kwa sababu kama wameshaiva dagaa ukiwaweka sasa hivi watasagika na kupondeka. Kwa hiyo wale unaweka mwishoni ikiwa kila kitu kiko tayari.
Ndio. Mwanamke kanga, naona baba kanga. Jikoni.
Huwezi kupika na suti jamani.
Sawa.
Kwa hiyo tunasubiria
Makange
dakika 3 na viungo uzuri visiive sana vikarojeka.
Vitafunike.
Ionekane.
Vikiiva sana vinapoteza ladha. Tunaua vitamin zote.
Vinakuwa kama mbolea.
Mpaka vitunguu viungue vinaharibu.
mama naye kaongezeka. Inakuwa kama mbolea.
Kama mbolea vimesagika tena.
Inatakiwa viwe vizuri makange.
Haya.
Wana uhondo harufu.
Sasa nyie ndio waonjaji mniambie yaliyomo yamo.
Sawa, sawa.
Mashallah. Yaani hao unaweza kusonga ugali na pilipili na kijiji. Mimi naondoka na mifuko mitatu.
Kisema kata jicho la uchungu.
Nasikilizia utamu mama.
Alafu sio chungu, aliwashi.
Hauna uchungu.
Nzuri.
Hilo dagaa lina ndimu kama mnavyosikia, ndimu inasikika vizuri,
Kwani
Kandimu kamo.
inasikika.
tangawizi kitunguu
Kila kitu chasikika huko.
Wewe unaweza ukaunga hivyo tulotika hivyo ukamiminia kwa juu.
saumu, ndivyo kinachotakiwa kwa sababu tayari wako tayari kwa kuliwa.
Hawa tayari washa.
Kuna wengine hawapendi kuunga, wengine wanapenda tu wawe wakavu hivyo hivyo.
Mimi natamani wawe wakavu hivi, nyinyi mnaonaje?
Sasa tukipika makange
Sawa, si ndio amiminie kwa juu.
Ah, sawa.
tukimaliza tunamiminia kwa juu kwa sababu hamna mchuzi.
Sawa.
Makange haina mchuzi.
Yeah.
Ndimu ikizidi kwenye meno.